Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.
Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamerusha kete yao ya kwanza kwa maana ya wachezaji wapya kwa ajili ya msimu 2024-2025. Huyu aliyemtambulisha leo hii sio mwingine, ni mchezaji nyota raia wa Zambia, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia aitwaye Joshua Budo Mutale. Huyu ni bwana mdogo mwenye kipaji, mchezaji nyota katika klabu ya Power Dynamos, lakini sasa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025, na atakwenda kuitumikia klabu hiyo katika michuano yote anayoshiriki ikiwamo ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Kombe la Mapinduzi na michuano mingine mbalimbali ambayo Simba watashiriki. Huyu ni mchezaji ambaye wakati akitambulishwa, kabla ya jina lake kutajwa, meneja wa mawasiliano kwa umma na habari wa Simba Ahmed Ali alikuwa akimtaja kwa AKA, jina la utani kama SGR, akimaanisha ile reli ambayo hutumiwa na treni ya mwendokasi iliyoanza safari zake hivi karibuni kati ya Dar es Salaam na Morogoro ikitumia nishati ya umeme. Ina kasi haswa, sha da sha Morogoro, sha da sha Morogoro. Sasa Ahmed Ali katika kumwelezea sifa zake huyu Joshua Mutale anamlinganisha na SGR kwa maana ya kwamba ana kasi ya ajabu, hususan anapokuwa na mpira kutoka katika eneo la kulia ama eneo la kushoto. Yeye ni winga. Yes, anaweza kucheza akiwa kama orthodox winger, kwa maana kwamba kutokea kulia ambako ndipo mguu wake wenye nguvu zaidi, foot, ni wa kulia huyu. Sasa akitokea kulia anakuwa orthodox winger, akiongeza mapana ya uwanja na kupiga cross, lakini akitokea kushoto anaitwa inverted winger, akiwa anaingia zaidi ndani ili atumie guu lake la kulia kuwadhuru wapinzani kwa kufunga ama kutoa pasi saidizi ya mabao. Lakini sifa yake nyingine ambayo ni ya ajabu kwake ni kwamba licha kwamba guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini wakati mwingine haongezi mapana ya uwanja kwenda kupiga cross ili wenzake wafunge. Badala yake anaingia ndani na kuutumia mguu wake dhaifu kulinganisha na wa kulia, kwa maana mguu wa kushoto, kufunga vizuri tu. Ndivyo ambavyo hufanya na hivyo kuwachanganya walinzi wa timu pinzani, kwa sababu kwa kuwa anatokea upande wa kulia akiwa na mguu wa kulia, matarajio ni kwamba yeye aende akapige cross, lakini badala yake anafanya kana kwamba yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, akitokea kulia awe kama inverted winger. Nadhani umenielewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa hiki nilichotoka kukielezea ni miongoni mwa makali, miongoni mwa ubora wa winga huyu Joshua Budo Mutale. Umri wake ndio kwanza mbichi katika ulimwengu wa soka, ana miaka 22 kwa sababu alizaliwa, rekodi zinaonyesha Januari 24 mwaka 2002. Yes, kwa maana hiyo ana miaka 22. Joshua Budo Mutale urefu wake ni urefu wa futi 5 around na futi na inchi 6. Futi 5 around na inchi 6. Nasisitiza around kwa sababu hazijatimia inchi 6. Ni futi 5 plus zikikaribia futi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni urefu wake ni wa namna gani. Sio mrefu kihivyo, lakini ana kasi sana na umbile lake linamfanya awe rahisi kuwateleza wapinzani na kuwaletea madhara katika muda wote wa dakika 90 pindi anapokuwa uwanjani. Yeye akiwa Power Dynamos amefanya mambo makubwa katika ligi kuu ya Zambia kiasi kwamba Haishangazi hata kidogo pale anapojumuishwa katika timu ya taifa ya Zambia ambayo huhusisha wachezaji wengi wanaocheza nje ya Zambia. Wengi ni ma professionals, ni weledi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika, barani Asia, barani Ulaya. Lakini naye pindi wanapoitwa wachezaji kama kina Patson Daka wanaocheza Leicester City ya kule England katika ligi daraja la kwanza Championship, wachezaji kama kina Stopila Sunzu wanaocheza nchini China, basi naye huyu bwana mdogo Joshua Budo Mutale huhusishwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kipaji chake cha alichonacho katika mpira wa miguu. Inakumbukwa hata msimu wa 2022 2023 Joshua Budo Mutale ndiye alikuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Zambia miongoni mwa wachezaji chipukizi. Yes, alitoa tuzo Young Player of the Year, mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya Zambia kutokana na uwezo wake alionao. Joshua Budo Mutale mbali na guu lake lenye nguvu kwa la kulia, urefu wake wa namna hii, lakini kama nilivyotoka kueleza anaweza kucheza kama winga wa kulia, kama winga wa kushoto, lakini pia nyuma ya mshambuliaji kinara yeye pia anaweza kucheza. Katika ligi kuu ya Zambia msimu uliomalizika hivi karibuni, kwa maana msimu wa 2023-24, ndani ya klabu yake ya Power Dynamos aliisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alifunga mabao manane. Mabao manane, ingawa yeye sio mshambuliaji kinara kama nilivyotoka kueleza, ni kiungo wa ushambuliaji akitokea zaidi kulia ama kushoto ama katikati kulingana na mwenendo wa mechi. Mabao haya manane yalikuwa ni sehemu ya mchango mkubwa ndani ya klabu ya Power Dynamos iliyomaliza katika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya Zambia, kwa sababu mwisho wa msimu Power Dynamos walifunga mabao 43. Yeye kufunga mabao manane, maana utaona 8 katika 43 ni mchango wa takriban asilimia 19 ukiweka katika kiwango cha ufanisi, kiwango cha mchango wa mabao kwa timu ya Power Dynamos. Sasa Simba kumtoa winga huyu, mchezaji huyu, ni dhahiri wanaongeza makali katika safu yao ya ushambuliaji. Ikumbukwe hata katika michuano ya kimataifa huyu Joshua Budo Mutale ingawa na miaka 22 lakini tayari ana uzoefu wa kutosha. Ndani ya timu ya taifa ya Zambia ashacheza mechi 11. Ndani ya Power Dynamos katika michuano ya klabu ya CAF amekuwa yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Inakumbukwa katika mechi za awali, mechi za raundi ya pili ili kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika wa 2023-24, Simba walikutana na Power Dynamos. Yes, katika mechi mbili nyumbani na ugenini Simba wakushinda. Matokeo ya jumla yalikuwa ni sare 3-3 kwa sababu kule kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, Zambia, Simba na Power Dynamos walimaliza kwa sare ya 2-2. Halafu mechi ya marudiano Chamazi Complex mechi iliisha kwa sare ya 1-1. Katika mabao matatu aliyofunga Power Dynamos katika kupata sare ya 3-3 dhidi ya Simba, bao mojawapo alifunga Joshua Mutale, na alifunga bao hilo ikiwa ni malipo tu kutokana na jitihada kubwa alizozionyesha katika mechi zote mbili. Aliwasumbua mno mabeki wa Simba, hususan waliokuwa wakienda kukabiliana naye katika eneo la kulia, eneo la kushoto, mgongoni akiwa nambari 7. Naamini mashabiki wengi wa klabu ya Simba na wanaofuatilia soka nchini wanakumbuka namna kijana huyu anaonekana hana urefu wa kutosha uwanjani, lakini ni msumbufu haswa. Ni rahisi kumnoti, kumuona, kwa sababu kila anapopata mpira ana terrorize, anawafanyia vitendo vya kigaidi mabeki wa timu pinzani. Hakika mabeki wa pembeni wa Simba katika siku ile akina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala walikutwa na kazi ya ziada kila mara Joshua Mutale alipokwenda katika maeneo yao kutokana na kasi yake. Sasa wamemtoa Simba. Nini kinachotokea? Ni kwamba matarajio ni kuona Simba ikiongeza makali yake katika ushambuliaji, kwa sababu inakumbukwa vizuri wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu yote ya hivi karibuni ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika michuano mbalimbali wanayoshiriki, ikiwamo michuano ya klabu ya CAF, silaha zao mojawapo huwa ni katika maeneo ya pembeni. Mara zote ambazo Simba wamekuwa wakifanya vizuri kuanzia msimu 2018-19 pale walipofika hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa kwa jumla ya mabao 4-1 dhidi ya TP Mazembe, kilichowafanya wafike mbali mpaka hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, mbali na sababu nyingine, ni pamoja na kuwa na maeneo ya pembeni kuwa na wachezaji wenye sifa haswa, wakali haswa, wenye kasi na kuweza kufunga inapobidi, mbali na kutoa pasi za mabao. Matokeo yake ukuta wa timu pinzani hupata tabu kutokana na kasi ya mawinga wa Simba, na hivyo wachezaji wakati wanapata fursa ya kufunga, washambuliaji vinara, lakini na mawinga wenyewe pia hufunga. Anakumbukwa mchezaji kama Hassan Dilunga HD.
Alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa akileta kashikashi kubwa. Emmanuel Okwi Mganda huyu alikuwa akisaidia mno Simba katika maeneo ya kushambulia pembeni na kuingia kati. Lakini hata msimu wa 2020-2021 anakumbuka Jose Luis Miquissone akiwa kwenye kiwango bora, lakini Hassan Dilunga, wote hao ni baadhi ya mifano tu ya mawinga. Msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba waliweka rekodi kwa kufunga mabao 75. Tunakumbuka vizuri. Mabao 75 kwa mechi 30 ni rekodi kwa sababu ni wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 36, kwa sababu mechi 30 zinamaanisha kwamba ukizidisha mara 90 ni dakika 2700. Ukigawanya kwa mabao 75 unapata wastani huu unaoonyesha wa bao moja kila baada ya dakika 36. Simba waliweka rekodi hiyo ya aina yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, kwa maana ya kufunga bao kwa muda mfupi zaidi kulinganisha na misimu mingine yote, sio tu kwa Simba yenyewe bali klabu zote. Sababu mojawapo ilikuwa ni kuwa na mawinga wenye kasi na kuweza kuwadhuru wapinzani kwa kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao. Mfano, kulikuwa na Augustine Okra Magic ambaye Simba walikuwa wakimtumia mgana huyu kama miongoni mwa mawinga wake. Yeye alicheza mechi 17, katika mechi 17 dakika 870 Okra akafunga mabao 4, assist 1, akachangia mabao 5. Kulikuwa na Moses Phiri Jenerali. Jenerali yeye alicheza mechi 18 dakika 1523 akapiga mashuti 47, kati ya hayo 23 yamelenga lango, akapachika mabao 10, akatoa pasi za mabao 3, akachangia mabao 13. Kulikuwa na Pape Ousmane Sakho, Pape Sakho. Sako alicheza mechi 23, alicheza kwa dakika 1602. Katika dakika hizi Pape Sakho akafunga mabao 9, asisti 3. Kwa hiyo akachangia mabao 12 ndani, asisti 2, akachangia mabao 11 kati ya yale mabao 75 ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona hao ni mifano tu wachezaji kutoka pembeni. Kibu Dennis Prosper naye alifunga mabao 2, alitoa assist 3 akitokea pembeni. Matokeo yake ni nini? Simba ikafunga mabao 75. Huo ni msimu wa 22 2022 2023. Lakini msimu uliomalizika 2023 24, mawinga wa Simba hawakufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Hakukuwa na ile kasi iliyokuwa ikionyeshwa na kina Hassan Dilunga, iliyokuwa ikionyeshwa na Jose Luis Miquissone wa 2021, sie huyu wa sasa ambaye msimu umemalizika hajafunga goli lolote. Ilikuwa na Pape Sakho aliyekuwa na kasi kubwa na kufunga kama ilivyotoka kuonyesha, Moses Phiri Generali na kadhalika. Kukosa kasi hiyo ya wachezaji waliotoka kuwataja, Simba wakamaliza ligi wamefunga mabao 59 ambayo ni pungufu ya mabao mengi kutoka mabao 75 waliofunga msimu uliotangulia uliotoka kuelezea hadi mabao 59. Kwa sababu hiyo Simba wanajikuta kwa msimu huu wana kazi ya ziada kufanya ili kuimarisha eneo lao la ushambuliaji hususan mawinga. Hivyo Joshua Budo Mutale anakuja kuwa miongoni mwa suluhisho la eneo la ushambuliaji kutokea pembeni ili Simba iweze kurejesha makali yake ya kupachika mabao mengi dhidi ya wapinzani katika michuano yote wanayoshiriki. Hakika Joshua Budo Mutale kama ataanza kuichezea Simba na kuonyesha kile kiwango alichokionyesha akiwa na Power Dynamos, akiwa na timu ya taifa ya Zambia, ni dhahiri wapinzani wajipange. Yanga, Azam, Dodoma Jiji, Namungo, Coastal Union na wengine wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC, Tanzania Prisons, Kagera Sugar wajipange haswa dhidi ya Simba yenye Joshua Budo Mutale. Lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Joshua Budo Mutale akionyesha kipaji chake, uwezo wake alionyesha alikotoka, ni dhahiri Simba wana addition nzuri, nyongeza nzuri katika kutimiza mipango yao. Lakini hakuna kizuri kisicho na changamoto. Joshua Mutale anatoka katika timu ya Power Dynamos, haina pressure kama ilivyo Simba. Simba ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Hivi sasa tunapozungumza, kwa mujibu wa CAF, ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Siku zote demand yake ni kubwa, mahitaji yake ni makubwa mno. Joshua Mutale anatakiwa aendane na mahitaji ya Simba ambayo mashabiki wake hupenda kusikia ushindi tu, kushuhudia ushindi na sio habari nyingine. Sasa Joshua Budo Mutale lazima aandaliwe kisaikolojia na ajue anakuja kuchezea timu ambayo ina sifa hizo. Ni timu kubwa miongoni mwa timu kubwa nchini Tanzania, timu kubwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, na hivyo lazima aongeze uwezo wake kulinganisha pengine na ule alioonyesha Power Dynamos. Kama alikuwa anaonyesha uwezo wa 80%, basi kwa Simba mara mbili yake ikibidi. Yes, ili ajihakikishie namba na kuhakikishia furaha mashabiki wa Simba. Changamoto nyingine ni ukweli kwamba anakutana na Simba ambayo pressure imeongezeka zaidi kwa msimu utakaoanza 24-25 kutokana na ukweli kuwa katika msimu uliomalizika 2023-24 Simba haikufanya vizuri. Ndiyo imemaliza ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa misimu kuanzia 2015 2016 ilikuwa ni mara ya mwisho kwao kutopata nafasi mbili za juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye msimamo wa mwisho. Mara zote wamekuwa wakiwa ni mabingwa ama nafasi ya pili kuanzia msimu 2016-17 mpaka 2022-23. Ni takriban misimu 7, lakini msimu uliomalizika Simba imemaliza nafasi ya tatu ikipigwa kumbo na Yanga waliotoa ubingwa, ikipigwa kumbo na Azam waliotoa nafasi ya pili na hivyo kuwakilisha nchi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa pia Simba haijatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu mitatu mfululizo. Simba haijatoa ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa misimu mitatu mfululizo. Namna pekee ya kujifariji, kurejesha furaha kwa wanasimba ni kuhakikisha msimu wa 2024-25 inapata mataji haya niliyotoka kuyataja, lakini pia inafika mbali katika michuano ya kombe la shirikisho, walau fainali ama kutoa ubingwa. Ili kufika huko, mchezaji huyu Joshua Budo Mutale ambaye umuhimu wake unaonekana kwa kuwa ndiye mchezaji wa kwanza kutambulishwa miongoni mwa wachezaji wapya kwa msimu 24-25, basi anapaswa kuwa katika kiwango cha juu cha uchezaji ili kutimiza mipango ya Simba. Kinyume chake atakumbana na presha kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Akikabiliana na changamoto hizo, ni dhahiri Simba watapata kile wanachokitarajia kutoka kwa huyu Joshua Budo Mutale SGR kutokana na kasi yake. Hakika mabeki hususan wa pembeni wa timu pinzani za Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine watakaoshiriki lazima wajipange kukabiliana na huyu SGR Joshua Budo Mutale. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.